Karibuni kwenye mkutano wetu. Kama ambavyo tulitoa taarifa kwamba ni mkutano wa kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2023, Tanzania kwa maana Taifa Stars dhidi ya Algeria. Mchezo unataraji kuchezwa Juni 8 uwanja wa Benjamin Mkapa na utachezwa saa 1 za jioni. Na viingilio katika mchezo huo itakuwa ni shilingi 5,000 kwa upande wa VIP kwa maana ya A, B na C, na shilingi 3,000 itakuwa ni kwenye upande wa mzunguko. Tumeweka bei ya kawaida kabisa ambayo kila Mtanzania anaweza kumudu kuweza kuingia uwanjani. Tunaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kuweza kutoa support kwa timu yetu ya taifa. Tumeona kwamba watazamaji ama shabiki ni mtu muhimu sana katika nafasi yake, kwa sababu wachezaji wao nafasi yao ni uwanjani kucheza mpira na kuweza kutupatia ushindi, lakini pia vile vile benchi la ufundi kazi yao ni kuhakikisha kwamba mbinu zinakwenda vizuri pamoja na matayarisho mengine. Lakini sehemu ya utawala pia tuna sehemu yetu ya kuhakikisha kwamba mahitaji yote ambayo yanatakiwa kwa mchezo husika pamoja na yale mahitaji ya benchi la ufundi yanakamilishwa. Lakini serikali pia vile vile ina nafasi yake ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Lakini na Mtanzania mwingine yeyote naye pia ana nafasi yake ama ana mchango wake mkubwa kuhakikisha kwamba tunaikata tiketi hiyo ya kufuzu AFCON 2023. Itakumbukwa kwamba tayari tumekwisha fuzu hapo nyuma AFCON. Hii ni nafasi nyingine tena, na ndio maana tunasema kwamba AFCON 2023 tunaitaka tena. Tunaitaka tena kwa sababu utamu wa AFCON tunaujua, utamu wa AFCON tayari tumeshauonja. Kwa hiyo maanake ni kwamba bado tunahitaji kuendelea kufuzu na baadaye kufanya vizuri zaidi huko kwenye AFCON, kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inapepea vizuri. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakajitokeza kwa wingi siku hiyo ya tarehe 8 ili kuwa nyuma ya kikosi chetu. Kikosi kimetoka salama pale Benin baada ya kupata sare ya kufungana goli 1-1 na Niger. Haikuwa mechi rahisi, lakini wamemudu kuweza kupata hiyo alama moja. Kwa hiyo ni jukumu sasa la hapa nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu za nyumbani ili kutuweka vizuri kwenye kundi F. Kama ambavyo tunafahamu kwamba ukiangalia kundi ambavyo limekaa, bado nafasi ni kubwa ya kwetu kuweza kufanya vizuri na kufuzu kutoka katika kundi F. Kwa hivyo Watanzania wanayo kila sababu ya kuweza kujitokeza kwa wingi kuwa nyuma ya kikosi hiki na kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inaendelea kupepea vizuri zaidi katika mashindano haya na katika nafasi hii ya kuitafuta tiketi ya kufuzu AFCON 2023. Kikosi kipo kambini baada ya kutoka Benin, kiliingia moja kwa moja na jana wamekuwa na mazoezi ya kufanya recovery pamoja na maandalizi mengine, lakini pia leo kikosi kitafanya mazoezi kwenye muda ambao mchezo utachezwa kwa maana ya saa 1 za usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo mengine ambayo yanahusiana na kama kuna mchezaji yoyote pengine anaweza kukosa mchezo ama itakuwa vipi, jopo la madaktari wanashughulika na hilo, na kesho tutakuwa na taarifa ya kuelekea kwenye mchezo wenyewe kwa sababu itakuwa bado saa kadhaa kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo mambo mengine yote ya kuhusiana na masuala ya utabibu, basi kesho kutakuwa na taarifa hiyo. Lakini pia masuala ya kiufundi kwa maana ya kocha pamoja na benchi la ufundi wanakwenda namna gani kwenye mchezo wenyewe. Pia kesho tutakuwa na hiyo taarifa kutoka kwa kocha ambaye atatueleza kiufundi. Mbele yenu, mbali na mimi, nimeandamana na watu mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine tunawafahamu, lakini ni Watanzania wenzetu ambao nao wameguswa na timu ya taifa na wameona kwamba waweze kutoa angalau maneno kadhaa kuelekea kwenye mchezo husika.
Kulia kwangu hapa yuko Ahmed Ali ambaye tunamfahamu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Lakini pia kushoto kwangu yuko msanii maarufu kabisa Madii ama rais wa Manzese. Lakini pia kushoto kwangu kule pembeni kabisa yuko Masau Bwire ambaye tunamfahamu vizuri sana. Yeye ni msemaji wa Ruvu Shooting. Lakini pia kulia kwangu kule kabisa hatujawaacha kina dada. Tunaye dada ambaye pia naye ni maarufu sana, lakini pia yupo katika familia ya habari, anaitwa K Mziwanda. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nao watatuambia ni kwa namna gani ambavyo wameguswa na timu ya taifa kiasi cha kuja mbele hapa na kuweza kutaka kuzungumza na wananchi kuona ni namna gani tunaelekea katika mchezo huo. Kama nilivyosema kwamba sehemu ya uwanjani ina wenyewe na sisi pia tuna sehemu yetu ya kucheza huko nje kuhakikisha kwamba timu inaweza ikafanya vizuri. Baada ya kusema hayo basi naomba nimpishe mmoja mmoja hapa tumsikie anasema nini, alafu baada ya hapo tutaendelea na mengine, au la tuanze na maswali kama yapo, alafu kisha tutaelekea huko. Kama kuna mtu ana swali kuelekea kwenye mchezo ama ufafanuzi wowote.
Yes, kuhusiana na idadi ya mashabiki ni full house.
Ya idadi ya mashabiki full house. Kwa hiyo 60,000 tukiujaza uwanja ule, hakika kabisa Algeria mwenyewe ataona hapa leo kazi ipo, kama ambavyo mara zote huwa tunasema kwa Mkapa bwana hatoki mtu. Kwa hiyo hata kwenye national team pia kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo watu wajitokeze tu kwa wingi kuhakikisha kwamba vibe linakuwa la kutosha.
Assalamu alaikum. Asante sana Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, lakini vile vile asante wageni wengine waalikwa, Masau Bwire, Madii pamoja na K, pamoja nanyi ndugu zetu waandishi wa habari. Tarehe 8 tuna jambo kubwa sana kama nchi, lakini kabla ya kwenda kulizungumzia hilo kidogo tu tutoe salamu za pongezi kutoka Simba Sports Club kwa timu ya taifa ya wanawake Serengeti Girls kwa kufanikiwa kutinga fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwa historia ya nchi yetu. Tunaiona timu ya mpira wa miguu kwa wanawake kwa umri huo under 17 ikitinga fainali za kombe la dunia. Ni heshima kubwa kwa mpira wa Tanzania, ni heshima kubwa kwa mpira wa wanawake, lakini vile vile ni heshima kubwa kwa kila Mtanzania kuiona timu yetu inakuwa miongoni mwa mataifa ambayo yanakwenda kushiriki kombe la dunia. Sisi kama Simba tunajivunia mafanikio ya Serengeti Girls, lakini vile vile tunajivunia pakubwa mafanikio ya mpira wa miguu kwa upande wa wanawake na vile vile mafanikio ya mpira wa miguu kwa ujumla. Kwa hiyo natoa pongezi za dhati kwa wachezaji wa Serengeti Girls, kwa benchi la ufundi, lakini kwa dhati kabisa tunawapongeza Shirikisho la Kandanda Tanzania kupitia kwa rais wake Wallace Karia, katibu mkuu wake Wilfred Kirau na wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki ndani ya shirikisho kuhakikisha kwamba timu hii inapata nafasi, inafuzu kwenda kucheza kombe la dunia. Wote mnafahamu haikuwa kazi rahisi na hajapigiwa mtu kura, ni ubora wa wachezaji ndio ambao umewapeleka kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo Clifford Ndimbo, tunaomba upokee salamu zetu kutoka Simba Sports Club tukiwapongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmeifanya ya kutinga kombe la dunia. Ni muhimu kila mmoja akafahamu kwamba ni kombe la dunia, ni kombe la dunia ndilo ambalo watu wamefuzu. Baada ya kusema hayo, turejee kwenye jambo kubwa ambalo hii leo limetuleta hapa na si jingine, ni mechi yetu ya tarehe 8 mwezi wa 6 dhidi ya Algeria. Ni mechi ngumu, ni mechi kubwa. Kila mmoja anafahamu ubora Walionao wapinzani wetu Algeria, mnafahamu ukubwa walionao wapinzani wetu Algeria, lakini mwisho wa siku huu ni mpira wa miguu na kila mmoja anapaswa kujivunia nyumbani kwake, anapaswa kujivunia wakati wake. Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu inapaswa kuwa slogan ya taifa nzima, inapaswa kuwa slogan ya kila timu ya mpira wa miguu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya mgeni pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tuiunge timu yetu ya mkono, tuiunge mkono timu yetu ya taifa, tuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa tarehe 8 pamoja na ukubwa waliokuwa nao Algeria, lakini tukishikamana, tukaungana, tunaamini kabisa hakuna kinachoshindikana kwenye mpira wa miguu. Mifano iko mingi ambayo tumeshaifanya hapa hapa. Kwa hiyo tukishikamana, tukaungana kwa pamoja, tuna uwezo wa kupata matokeo. Tulishiriki AFCON 2018 pale Misri. Tunafahamu utamu na raha ya kwenda kushiriki AFCON. AFCON iliyofuatia tukaikosa. AFCON hii vyovyote iwavyo, iwe jua iwe mvua, ni lazima twende tukashiriki AFCON ya safari hii ya 2023. Lakini niseme tu kwamba halitawezekana hilo pasina Watanzania wote kushikamana. Tunafahamu tuna wachezaji bora sana, tuna wachezaji wazuri sana, tuna kocha mzuri sana, na vile vile tuna utawala mzuri wa shirikisho la kandanda Tanzania. Lakini hawa peke yao hawataweza kufanikisha kuipeleka Tanzania AFCON pasina kila Mtanzania kwa nafasi yake, kwa muda wake na kwa maombi yake kuhakikisha kwamba anafanya kila anachoweza hata kidogo, ili mradi asaidie timu isonge mbele. Na ukitazama viingilio ambavyo vimewekwa ni viingilio rafiki sana, ni sawa na bure tu vya VIPA shilingi 5,000. Kwenye mechi za kawaida nalipa mpaka 30,000, 20,000, lakini this time around ni shilingi 5,000. Kwa hiyo Watanzania tunawaomba sana, ni mechi muhimu, ni mechi ambayo inakwenda kuonyesha dira ya kundi letu. Mechi ya kwanza tumepata sare, sio jambo dogo kupata sare ugenini, hasa Afrika. Wote tunafahamu mpira wa Afrika, kila mmoja amesimika mizizi nyumbani kwake. Tumepata sare Benin, tunakuja hapa nyumbani. Ni muhimu kupata ushindi kwenye mchezo wa tarehe 8, tufikishe alama 4. Hapo sasa tutaanza kuliangalia kundi letu kwa jicho la mafanikio zaidi. Lakini pamoja na yote hayo, niseme tu kwamba pasina Watanzania kushikamana, pasina Watanzania kuungana, hili halitawezekana. Na uzuri ni kwamba tayari tuna wachezaji ambao wako very experienced, wako very matured, wameshacheza AFCON, kwa hiyo hawana ugeni tena. Faisal Salum, hii inakwenda kuwa AFCON yake ya pili kama tukifuzu. Shabalala ameshacheza AFCON Misri, Kapombe kacheza AFCON Misri, Manula kacheza AFCON Misri, Faridi kacheza AFCON Misri. Tayari wana experience ya kutosha, tayari wana exposure ya kutosha. Kwa hiyo tukiwaunga mkono kidogo tu, tukiwatia nguvu kidogo tu, naamini kabisa AFCON 2023 tunaenda tena. Baada ya kusema hayo, niendelee ama nirudie tena kuomba tena Watanzania, hii ni mechi kwa ajili ya Watanzania. Tunafahamu mchezo utakuwa ni siku ya kazi, lakini muda umewekwa rafiki, ni saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo asubuhi nenda kwa mwajiri wako, fanya kazi zako, na hata bosi akiwa mnoko vipi, ukimwambia bana Stars anacheza leo, sidhani kama anaweza kukunyima ruhusa. Kwa hiyo ukitoka nyumbani, toka na jezi yako, alafu ikifika jioni vaa jezi yako, tukutane pale Benjamin Mkapa. Ni muhimu siku ya mchezo nchi nzima ikatawaliwa na rangi ya blue, ndo rangi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tuje uwanjani pale na jezi zetu tumependeza, tuhanikize mwanzo mwisho, tuupate huu ushindi. Hakuna tunachokihitaji siku ya tarehe 8 zaidi ya ushindi. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Na shida.
Yeah, of course. Yeah, unaweza ukaivaa jezi yako mapema asubuhi, na uzuri jezi zinavalika vizuri. Kwa hiyo hakuna bosi anaweza kukwambia kwa nini umevaa jezi tena siku ya Jumatatu. Jumatatu ndo waga mabosi wanoko wanoko, unajua lakini Jumatano hakuna shida. Kwa hiyo vaa jezi yako mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Inafaa kuwa blue nini? Blue Wednesday. Asanteni.
Shukrani.
Habari, mambo vipi? Mimi naitwa Madi, ni mwanamuziki but Pia ni mdau mzuri sana wa mpira wa miguu, special timu yangu ya Taifa Stars. Katika kumbukumbu zangu za haraka haraka, hawa Algeria ni kati ya timu tatu bora ambazo zinashika namba za juu tatu zile. So tunakwenda kucheza na timu bora kabisa Afrika. Naamini sio mimi ambaye nafahamu moja kwa moja, hata wachezaji wetu wanafahamu, mashabiki wetu wanafahamu. Lakini hii si sababu ya kusema itatutisha au itatufanya nini. Tunawaheshimu kama timu moja nzuri sana. Lakini nakumbuka mara ya mwisho hapa hapa kwa Mkapa, wale jamaa tulicheza nao tukapata draw. Lakini draw yenyewe ilikuja tu wao yani papatu papatu nini, wakapapatua wakapata draw. Lakini tulikuwa tumeshamaliza ile game 2-2, nakumbuka mpaka dakika kadhaa za mwisho kuna mchezo wao mmoja anaitwa Suleimani yule aliingia dakika kadhaa za mwisho mwisho ndo aliharibu kila kitu. Lakini naamini hii yote ilikuwa ni katika njia ya kupita namna gani ambavyo sisi tutawaelekeza namna gani tunawafunga. Mimi naamini kabisa kama tutashirikiana kwa pamoja sisi mashabiki, kwa sababu sisi ambao tutatakiwa kuwepo pale ni kupiga makofi tu, kushangilia tu, hakuna ambacho tunatakiwa kukifanya ambavyo inatakiwa kufanywa. TFF nafikiri washafanya, mwalimu ashafanya, wachezaji wenyewe tayari washakuwa na maelekezo ambao wameshapewa. Kwa hiyo mimi ni washauri wa Tanzania watoke majumbani tarehe 8 waje uwanjani, waje kuwapigia makofi kina Faisal Salum, waje kuwapigia makofi kina Mohamed Hussein. Nafikiri wao wakiona tumejaa sana pale uwanjani, basi kuna matokeo mengine ambayo tunatarajia sisi kuyapata, tutayapata. Na hakuna ambacho tunakitaka sisi tarehe 8 ni matokeo ya pointi 3, kwa sababu pointi 3 zitatuweka pazuri, kwa sababu baada ya hapo nafikiri tutaenda kwao. Kwao tunajua inakuwa ngumu sana kupata matokeo, sio sisi tu, timu yoyote ya Afrika anapoenda kucheza kwake lazima kuna utaratibu ambao wao wanajua namna gani wanafanya ili wabakishe pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo sisi muhimu kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na wachezaji tayari wanayo maelekezo, but sisi wa Tanzania tunatakiwa twende uwanjani, tujae uwanjani, tuwashangilie wachezaji wetu, then watapata matokeo na sisi tutapata matokeo ambayo tulikuwa tunayataka. Ni hayo tu, asanteni sana.
Ila inapendeza zaidi kwa sababu hata tulipo ni bahari na ni rangi ya blue. Tuvae tu blue.
Jamani, habarini za masaa haya. Ya mimi ni mshukuru Mungu kwanza kwa namna ambavyo anaipendelea Tanzania. Sasa hivi kwa kweli tuko na Mungu. Mungu ametuwezesha kufikia mafanikio ya mambo mengi makubwa ya kidunia. Serengeti Girls, kila Mtanzania anajua ni nini wamekifanya na ni vipi wamelitangaza taifa letu katika ulimwengu. Katika mataifa yote duniani ni mataifa 16 tu, Tanzania ikiwemo, ambayo yamefanikiwa kufuzu fainali za kombe la dunia kwa hawa watoto wa kike wenye umri chini ya miaka 17. Kwa hiyo wametutangaza kikamilifu na vilivyo. Katika Afrika mataifa matatu tu, Tanzania, Nigeria na Morocco kama sikosei. Sasa ni heshima na sifa kubwa ambayo tunatakiwa sisi sote wa Tanzania tujue kwamba hawa dada zetu wamelipatia taifa. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunawasapoti, tunawaunga mkono, tunawatia moyo kama Watanzania ili wanakokwenda huko kwenye fainali zenyewe India wakafanye makubwa zaidi na ulimwengu ushangae kwamba kweli hii ndiyo Tanzania. Lakini pia kuna wenzetu wa Tembo Warriors, timu ya mpira wa miguu kwa wenzetu wenye ulemavu, tayari wao wamefuzu pia kuingia hatua ya fainali kombe la dunia ambayo itachezwa Uturuki. Na mpaka sasa serikali imewaweka kambini takriban kwa miezi mitatu Kujiandaa na mashindano hayo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tayari wenzetu wameshakionyesha kwa maana ya Serengeti Girls, Tembo Warriors kushiriki fainali za kombe la dunia, tuendelee kuzisapoti timu zetu nyingine ili ziweze kufikia mafanikio. Baada ya pongezi hizo, nije sasa nizungumzie jezi hii niliyoivaa na hii jezi ya blue. Nimeivaa makusudi ili kuonesha kwamba taifa tunaamini katika nini. Hii tuliyoivaa ni jezi ya timu ya taifa inapokuwa nje ya Tanzania. Na hii aliyoivaa rafiki yangu hapa rangi ya blue ni jezi ya timu ya taifa ambayo inavaliwa na timu yetu ya taifa inapokuwa ndani ya nchi. Kwa hiyo hizi zote mbili ni jezi za timu ya taifa. Hakuna aliyevaa Simba, hakuna aliyevaa Yanga. Wote hapa tumevaa jezi za timu ya taifa. Kwa hiyo tuwe katika hali hiyo. Ndugu zangu, mimi ninachotaka kukizungumza Watanzania wenzangu ni kuhusu timu yetu hii ya taifa, Taifa Stars, ambayo kwa sasa iko katika mashindano kuwania kufuzu AFCON 2023. Mashindano ambayo tumeanza vyema kwa sababu unapocheza ugenini alafu ukapata point japo moja, umefanya vyema. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba timu yetu hii ili iweze kufanya vizuri, sisi kama Watanzania tunaisapoti na tunashikamana. Utaifa na uzalendo ndicho kitu ambacho tunahitaji tukitangulize, twende nacho. Hii ni timu ya taifa. Ile kusema kwamba labda sijui hawa wako wengi, hawa wako wachache, hicho kilishapitwa na wakati. Sasa hivi sisi tunatakiwa tuungane kama taifa, tuwe kitu kimoja, twende uwanja wa Benjamin Mkapa kuwasapoti, kuwashangilia, kuwapa nguvu, kuwatia moyo Watanzania wenzetu. Tunao vijana ambao wataungana na wale wenye uzoefu katika kuhakikisha kwamba wanatufikisha kwenye mafanikio. Amewataja wale wazoefu waliowahi kucheza AFCON kwa kipindi kilichopita, lakini wako vijana chipukizi ambao wanakwenda kushirikiana na hawa wazoefu kuhakikisha kwamba nguvu yao ya pamoja uwanjani inaleta matunda na inaleta manufaa kwa timu yetu hii ya taifa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, vijana wanapoona nyuma yao kuna watu, vijana wakichungulia pale kwa Mkapa kumejaa watu, wakiruka hivi kelele na shangwe, watacheza mpira kufa mtu. Na nina hakika kabisa kwamba tukiingia uwanjani pale kwa wingi, Watanzania tukawa na wimbo mmoja kama taifa, kama nchi, tukawashangilia kwa nguvu zote, nina imani kwamba si tu Tanzania, si tu Afrika, kwa sababu watu wengi wanafuatilia haya kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari kuona kuna nini huko, dunia itasimama. Algeria ni moja ya taifa kubwa kisoka, lina sifa na heshima zake. Tutakuwa na heshima ipi tutakapopata ushindi wa kutosha kwa timu hii ya Algeria? Hilo linawezekana. Kikubwa twende tuwatie hamasa, twende tuwatie moyo, twende tuwatie nguvu, twende tuwasapoti. Atakapoushika mpira Faisal Salum, wote tushangilie kwa nguvu zote. Atakapokuwa na mpira Shabalala, wote tushangilie kama nchi. Kuna kijana yule anaitwa Mpole, lakini si mpole mguuni.
Yuko vizuri. Ni kijana ndo mara yake ya kwanza kama sikosei kucheza timu ya taifa, lakini anacheza kwa mafanikio. Vijana kama hawa na wengine tuwatie moyo. Watakapoona sisi tuko nyuma yao tunawashangilia kwa nguvu, kwa moyo, kwa utaifa na uzalendo, na wao wataongeza jitihada uwanjani. Kuna kile ambacho tunasema wachezaji wapate knowledge kutoka kwa walimu wao, lakini pia bado jitihada ya mtu mmoja mmoja uwanjani inahitajika. Hili nadhani litafanyika, lakini sisi kama Watanzania tutakapokuwa tumefika uwanjani kwa wingi, kuwasapoti, kuwapa nguvu na kuongeza hamasa, kuhakikisha kwamba Algeria basi anashika adabu na anaitambua kwamba Tanzania kwa sasa ni moja ya timu ambazo ziko vizuri na zitafanya vyema katika eneo hili la soka. Watanzania, kila la heri. Mungu atupe uzima, Mungu atupe afya. Siku hiyo ya Jumatano, vaa jezi yako. Sasa sijui Ndimbo tayari ameshasema hata hii inaruhusiwa, sio kwamba ivaliwe tu ugenini, kwa sababu ni jezi ya timu ya taifa inaruhusiwa. Lakini tusiwe na kasumba ukaona mtu amevaa hii jezi ya njano ukasema jamani, Yanga tena wanakuja kutafuta nini huku? Hapana, hii ni jezi ya timu ya taifa, isipokuwa ukija na nyekundu ndo shida, uje na bluu. Hii rangi ya bluu inaruhusiwa pamoja na nini? Na njano.
Njano. Na tuna nyeupe pia.
Hizi nyeupe.
Ni rangi za bendera ya nchi hizi.
Yes. Kwa hiyo hizi zinaruhusiwa kama jezi za timu ya taifa na zinapatikana katika bendera ya taifa, ni rangi za bendera ya taifa. Kwa hiyo Watanzania tuwe katika vazi hilo siku hiyo, tuje tushamilishe siku hii kwa mafanikio makubwa ili tuweze kuibuka na ushindi. Asanteni sana, ninaamini hamtaliangusha taifa wa Tanzania kwa kujitokeza kuishangilia Taifa Stars.
Na ambayo ni ya nyumbani na njano ambayo ni away, lakini zipo rangi nyingine ambazo pia ni ruksa. Kuna rangi nyeusi na kuna rangi nyeupe ambazo pia zipo zimetolewa kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo bado wanaweza wakapata rangi hizo wakaingia nazo uwanjani, lakini tuonekane katika mtiririko fulani ambao yes, maalum kabisa.
Yeah. Katika vazi la taifa. Kwa hiyo njano, bluu, nyeusi, nyeupe, vaa inaruhusiwa.
Na imagine kwamba unakwenda uwanjani kwenda kumtazama nyota wa taifa kwa shilingi 5,000. Unaenda kumtazama Samatta ambaye wazungu wanalipa hela nyingi sana kwenda kumtazama. Sisi tunakwenda kumtazama Samatta kwa shilingi 5,000 tu. Lakini tunakwenda kumtazama George Mpole ambaye kwenye mechi za kawaida VIP inalipiwa kuanzia shilingi 15,000 mpaka 20,000 kwenda kumtazama George Mpole ama kwenda kumtazama Faisal ama kwenda kumtazama Manula ama kumtazama mwingine yoyote kwenye michezo ya mashindano mengine. Lakini katika timu ya taifa unakwenda kuwatazama nyota hao kwa shilingi 5,000 tu kwa VIP na shilingi 3,000 kwa upande wa mzunguko. Hili ni jambo kubwa sana, na tukumbuke kwamba tunakwenda kucheza na moja kati ya timu ngumu, timu nzuri, lakini pia Taifa Stars nayo kwa sasa ni moto. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuwaomba wajitokeze kwa wingi, tuhakikishe kwamba tunawapa support vijana wetu waweze kupata matokeo yaliyochanya kwenye mchezo wa hapo Jumatano.